Muungano wa Linda Mwananchi unaoongozwa na katibu mkuu wa chama cha ODM na vilevile seneta wa Nairobi Edwin Sifuna umepinga ripoti ya kuendelea kwa makubaliano ya ajenda ya pointi 10 iliyotolewa hapo jana na Rais William Ruto, wakidai ni ya uongo. Wanadai kuwa ajenda katika makubaliano hayo hayajatekelezwa ipasavyo. Tazama.
Mvutano umeendelea kujitokeza ndani ya chama cha ODM baada ya kundi la Linda Mwananchi likiongozwa na katibu mkuu na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna kupinga ripoti ya makubaliano ya serikali jumuishi ya ajenda 10 kutoka kwenye kikao cha bunge cha UDA na ODM kilichofanyika jana. Seneta Edwin Sifuna amepinga ushirikiano kati ya ODM na UDA akisema makubaliano ya kuelewana yalimalizika Machi 7 mwaka huu. Amesisitiza kuwa kuendelezwa kwake ni kinyume cha sheria, huku akionya kwamba hatua hiyo inaweza kudhoofisha uwazi na uwajibikaji wa kisiasa.
We want to also make it clear that the ODM PG as an organ has no powers under the party constitution to make decisions such as they purported to make yesterday. You will recall that prior to and during the signing of the now expired MOU, it was the party's National Executive Committee under the leadership of the late Raila Odinga that processed and superintended the process. The purported extension is therefore ultra vires, unconstitutional, null and void.
Kundi la Linda Mwananchi limezindua ripoti yake ya uhakika wa ajenda wa 10 likisuta serikali kwa kutia chumvi kukalika kwa baadhi ya makubaliano hayo, huku likipuzia ripoti ya kupungua kwa gharama ya maisha, mapungufu ya haki za binadamu na ukosefu wa uwiano katika usambazaji wa madaraka.
On a scale of 0 to 10, I want to say that the government has scored -1.
I can speak for Baba. Baba will never forgive Ruto for what he has done to ODM. ODM today is unrecognizable. ODM is unrecognizable. We used to be the party that fights for the people. We used to be the ones representing the interests of the people. Can you really see the representation of the people in those dances we are being shown on TV called Linda Ground? And that is the doing of William Ruto. He has supplied resources outside party channels.
Wanasema ripoti hiyo inaonyesha mapengo katika utekelezaji na usimamizi, wakidai hakuna ajenda katika mkataba huo umetekelezwa kama ilivyoratibiwa.
Protect Baba's legacy. That is our duty as members of ODM, as members of Linda Mwananchi, as people who worked with Baba. Secondly, whether it is NADCO or whether it is the 10-point agenda, these documents were made in the name of the people. So there must be a people's report, not what you saw yesterday, a conspiracy of some sort. The people themselves must give a verdict. And what we are going to give here today is the people's report on what they think on the implementation of NADCO and the 10-point agenda.
So me, it is me, the only advice I can give, and I'm prepared for this, and when I sleep, I'm very comfortable in my mind that Kenyans must come out now, not next year, not tomorrow, not next week, to claim their country together. If it takes another month, another 6 months, it will be more difficult. And I can tell you.
Kulingana na tathmini iliyotolewa na kundi la Linda Mwananchi, kuna mapengo katika ripoti ya ajenda 10 ikipinga madai ya serikali kuhusu maendeleo na kuangazia masuala ambayo bado hayajatatuliwa. Edna Nerea, Runinga ya KU, Nairobi.